Kwa upande wa ufadhili na ugharamiaji wa elimu ya juu, sote ni mashahidi kwamba serikali imeongeza wigo wake wa mikopo inayotolewa na Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu nchini. Hapa lengo ni kuhakikisha kuwa wanafunzi wengi zaidi wanamudu gharama za masomo yanayotolewa huko elimu ya juu. Aidha, katika kufanikisha azima yake ya kuhakikisha kuwa wanafunzi wenye sifa za kujiunga na vyuo vikuu hapa nchini wanapata fursa hiyo, serikali imeendelea kutenga fedha kwa ajili ya mikopo ya elimu ya juu kila bajeti inayowasilishwa bungeni. Mathalani, katika kipindi cha mwaka 2005 2006 mpaka 2021 22, shilingi trilioni 5.32 zimetolewa kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Hali kadhalika, kwa mwaka wa fedha 2021 2022 pekee, serikali ilitenga shilingi bilioni 570 ambazo zimenufaisha wanafunzi 177,343, wakiwemo wanafunzi 70,000 wa mwaka wa kwanza kwa mwaka 2022-2023. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia ameendelea kuridhia kutenga fedha kiasi cha bilioni 570 hivyo hivyo kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu hapa nchini. Lengo la Mheshimiwa Rais wetu ni kuendelea kuongeza wigo wa idadi ya wanafunzi wanaopata mikopo ya elimu ya juu hadi kufikia 488,000 ifikapo mwaka 2025 26. Na katika kufanikisha hili, serikali imeendelea kutafuta vyanzo mbalimbali vya ufadhili wa elimu ya juu kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo na taasisi za kifedha.
Mitaala ya vyuo vikuu inaendelea kuhuishwa mara kwa mara ili endane na soko la ajira kitaifa, kikanda na kimataifa. Pili, Tume ya Vyuo Vikuu inaendelea kuandaa na kuendesha mafunzo mbalimbali ya kubadilishana uzoefu kwa viongozi waandamizi wa vyuo pamoja na wanataaluma kwa ajili ya kuwaongezea uwezo katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na jinsi ya kuandaa mitaala inayoendana na mahitaji na jinsi ya kuanzisha mashirikiano na waajiri mbalimbali pamoja na viwanda, mbinu za ualimu na ufundishaji, yaani pedagogical skills, kwa wahadhiri ambao hawakusoma fani za ualimu kwa lengo la kuwajengea uwezo wa ufundishaji na uimarishaji wa mifumo ya ndani ya udhibiti ubora. Tatu, Wizara kupitia tume imeendelea kushauri vyuo vikuu kuandaa mitaala inayoendana na vipaumbele vya maendeleo ya taifa, mahitaji ya soko la ajira kitaifa, kikanda, kimataifa, pamoja na maendeleo ya sayansi na teknolojia ikiwemo mapinduzi ya nne ya viwanda. Baadhi ya vyuo vikuu vimeshatengeneza na kuanza kufundisha mitaala aina hiyo. Kwa mfano, Taasisi ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya na vingine vingi, ikiwemo pia Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Afya na Sayansi Shirikishi CUHAS.
Lengo la maonesho haya ni kutoa fursa kwa taasisi za elimu ya juu kutangaza huduma na kazi wanazozifanya kwa nia ya kuleta ustawi wa elimu ya juu katika teknolojia, uchumi na maendeleo ya jamii. Maonesho pia yanalenga kujenga na kuimarisha mahusiano baina ya taasisi za elimu ya juu. Pia kupitia maonesho haya, wananchi na wadau mbalimbali wanapata fursa ya kujionea shughuli mbalimbali zinazofanywa na taasisi za elimu ya juu ikiwemo programu za masomo na hivyo kufanya maamuzi na uchaguzi sahihi wanapohitaji kujiendeleza kitaaluma.